Karibu Mwana Sport, karibu Mwana Steam TV tuweze kuhabarishana kwa habari mbalimbali ambazo zinajiri za kimichezo ndani ya Steam TV. Leo hii tunataka kwenda kuangaza mchezo utakaochezwa wa mkondo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na El Merreikh ya kule nchini Sudani, ambapo mchezo huu utachezwa nchini Rwanda kutokana na masuala ya kiusalama ambayo hayako sawa nchini Sudani. Basi mchezo huu umehamishiwa kwenda kuchezwa katika nchi ya Rwanda. Basi hapa tunakwenda kuangaza ni mchezo wa namna gani ambapo utakwenda kuendelea katika nchi ya Rwanda baina ya Dar es Salaam Young Africa na El Merreikh ya kule nchini Sudan. Basi katika uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem na moto moto ambazo zitakazokuwa zikijiri za kimichezo ndani ya Steam TV. Basi karibu tuweze kufuatana pamoja kuweza kuangaza mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na El Merreikh ya kule nchini Sudan. Tukiangalia mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa ambapo wanakwenda kucheza na Wasudani hawa El Merreikh kule nchini Rwanda. Ukiangalia huu mchezo kwa haraka haraka utakuja kugundua dhamira, nia pamoja na uwezo ambao umejificha katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuelekea mchezo huu. Kila mmoja atakuwa shahidi na kuweza kusema hadharani kwamba mchezo huu Dar es Salaam Young Africa wanauhitaji zaidi, kwa sababu ni mchezo ambao wameuendea tofauti na michezo mingine yote ya kimataifa, hususan wanaocheza nje ya Tanzania. Mchezo huu wameuwekea maandalizi mazuri na wameweza kuweka hamasa kwa mashabiki pamoja na uongozi kiujumla na benchi la ufundi. Inaonekana dhahiri kabisa kuwa mchezo huu wameuweka katika malengo na katika matakwa yao makubwa zaidi. Amesikika mara kadhaa afisa habari Ally Kamwe akiwa anasema hadharani kuwa Dar es Salaam Young Africa ina lengo la kuweza kufika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika kwa sababu ya kuto kucheza hatua hii kwa takriban miaka 25. Mara ya mwisho ni mwaka 1998. Kwa hiyo wana miaka 25 bila kucheza hatua hii ya kimakundi. Kwa hiyo wana hiyo shauku, lakini pia ni moja ya target yao kuweza kufika katika hatua hii ya makundi, ambapo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usielewe kwa target kuweza kufika hatua ya makundi. Kwa upande ambapo watu na watafiti ambao wanaweza kuelewa mambo, unakuja kugundua kwamba ni mpango na ni mkakati ambao umewekwa katika strategy ya kwamba ili uweze kufika hatua ya mbele lazima uikate hatua ya nyuma, kwa sababu kama waliweza kufocus kuweza kufika hatua ya makundi, walijua kabisa kwamba watakuwa na mechi nne ziweze kuwafikisha katika hatua ya makundi, kwa maana ya kwamba watacheza mechi ya kwanza na Asasi wakiwa ugenini, natakiwa washinde ili waje kushinda na nyumbani wapate uhakika wa kucheza mechi ya pili ambayo itazalia mechi mbili tena, ambapo wanacheza na El Merreikh ugenini, alafu baadaye watakuja kucheza na El Merreikh nyumbani, ambapo wakishashinda mechi hizo nne wanakwenda hatua ya makundi, ambapo wakishafika hatua ya makundi sasa ina maana kwamba malengo yao yanakuwa tayari yameshatimia ya kuweza kufika hapo. Ina maana kwamba hapo sasa uongozi kama uongozi unaweza ukaweka schedule ya nini ambacho wanakitaraji kutokea hapo kwenye makundi, wapi waelekee, kwa sababu ingekuwa ni vichekesho waweze kufikiri kwenda hatua ya fainali au kwenda nusu fainali au kwenda robo fainali, wakati hizi hatua za awali mara nyingi wamekuwa wakiwa zinawashinda na kuweza kuangukia katika shirikisho. Na isitoshe kwa sasa hivi kama unavyojua, unapokuwa unashindwa kwenye kombe la klabu bingwa katika hizi hatua za awali, hauna option ya kuanguka katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni kupambana mpaka mwisho kuhakikisha kuwa unasogea mbele. Kwa hiyo wanapoweka malengo ya kuwa lazima tuweze kufika hatua ya makundi, wanamaanisha ya kuwa tusipate tena ile room ya kusema kwamba tutakapoanguka huku basi tutaangukia katika kombe la shirikisho, kwa sababu safari hii kikanuni hairuhusu kutoka hatua za awali katika kombe la klabu bingwa kwenda katika mtoano hatua ya pili kombe la shirikisho. Kwa hiyo hapa moja kwa moja mimi nawapa big up Dar es Salaam Young Africa kwa kuweza kuliona hilo na kuweza kufikiri katika hatua ya kimkakati Wa kuhakikisha kuweza kufanya vizuri katika michuano ya Afrika, hasa katika klabu bingwa, ambapo mwaka jana hawa ni wanafainali ambao wana medali za kafu na pia wameweza kuingia katika ile orodha. Ukiangalia katika zile klabu ambazo zimeweza kufanya vizuri kwa mujibu wa takwimu ambao umefanywa, tumeona kabisa kwamba kwa sasa wanashika nafasi ya tatu wakiwa nyuma ya Al Ahly ambao wao wanaongoza kwa kuweza kuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja unakuja kuona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa kwa kupanda huku madaraja still bado wanaheshimu na bado wanahitaji stage ya makundi ya klabu bingwa, kwa sababu wanaona makundi klabu bingwa ndio stage ambayo inaweza kukupeleka robo finali, finali na hatimaye kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo katika hilo mimi sina mashaka wala sina maswali na wala siwezi kuhoji kwa nini wana target kuweza kufika hatua ya makundi na sio target ya kuweza kufika nusu finali kama ilivyokuwa kwa watani wao wa jadi Simba Sports Club ambao wanajinasibu kuweza kufika hatua ya nusu finali, ndio target yao ya msimu huu. Basi tuendelee kuangalia kwa hali ya kikosi ilivyo na pia hali ya kimchezo kwa upande wa timu hizo zote mbili. Ukiwaangalia El Merreikh ya kule Sudani katika michezo yao minne waliocheza wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja na wamedraw mchezo miwili na wameweza kupoteza mchezo mmoja. Na hata ukiangalia walivyokuwa wamecheza na Otoho ambapo wa kutoka kule Kongo waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana, lakini baadaye wakaja kutoka suluhu ya goli 1-1. Kwa hiyo unakuja kugundua kuwa wamepita kutoka hatua ya awali kwenda hatua ya pili wakiwa na uhaba wa magoli, lakini pia wamepita kwa njia ya kikanuni. Kwa ukiangalia takwimu waliokuwa nao Dar es Salaam Young Africa pamoja na El Merreikh, unakuja kuona kwamba Dar Young Africa ina takwimu ambayo inambeba kwa kuangalia tu kwa haraka haraka, kwa sababu michezo aliocheza Dar es Salaam Young Africa ameshinda wa kwanza 2, mchezo wa pili akashinda 5-1 akiwa na goal aggregate ya goli 7-1, ambapo unakuja kuona kabisa ni salamu ambayo yenye kutisha, ni salamu ambayo kwa timu yote ya Afrika ikiona kwamba inakuja kukutana na mtu ambaye amevuka hatua ya awali akiwa na idadi ya magoli 7-1, yani ameruhusu goli moja tu, unakuta kwamba ni salamu ambayo inatishia kwa kila mmoja. Na Ally Kamwe aliwahi kusema, akasema kuwa wanapokwenda kucheza na Asas ya Djibouti ni sehemu ya kuweza kutuma salamu kwa vilabu vyote vya Afrika ambavyo vinashiriki klabu bingwa kuweza kujua nia ya dhati ya Yanga kuweza kufika mbali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kweli wameweza kutuma salamu. Kwa hiyo El Merreikh wameipokea salamu na wameisikia. Kwa hiyo tutegemee mchezo utakuwa mzuri, lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa waone kabisa kuwa salamu zao ziliwafikia wa Sudani na wao wasiende kule wakabweteka kihisi kwamba tayari vita imeshakwisha kwa upande wa El Merreikh, kwa sababu kwa hali ya kawaida Dar es Salaam Young Africa tayari na kisasi. Msimu uliopita walitolewa na Al Hilal ya kule kule Sudan, ambapo iliwapelekea wasiweze kufika hatua ya makundi. Walipotolewa wakajikuta wameangukia shirikisho, lakini kiukweli ni kwamba mechi hii inaweza kwenda kuamua ni namna gani Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kulipa kisasi ya kuweza kutolewa katika hatua za awali katika msimu uliopita. Tunakuja kuona misimu kama minne nyuma, Rivers ambao wa kutokea kule nchini Nigeria waliweza kuwatoa Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa hatua za awali, na walipokuja kukutana nao msimu uliomalizika mwaka jana wakaja kukutana tena katika hatua ya makundi, tukaja kuona kwamba ni namna gani Dar es Salaam Young Africa aliweza kukomaa na Rivers na kuweza kulipiza kisasi. Kwa hiyo tutegemee ni mechi ambayo itakuwa ya kisasi na ni mechi ambayo inaweza kuwa nzuri zaidi. Na ukiangalia pia upande wa squad wa Dar es Salaam Young Africa, squad yake ilivyokaa, anakosekana tu mmoja kulingana na taarifa ambayo tuliokuwa nayo mpaka sasa, kapteni wa timu Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini the rest bado wapo katika track na wataweza kucheza. Na ukiangalia nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto ni nafasi ambayo inaweza kuwa covered na Ibrahim Bacca, inaweza kuwa covered na Dickson Job na kuwa covered na Gift Fred, ambao wote wanaweza kucheza kwa ufanisi zaidi katika hiyo nafasi na kusionekane kuwa kuna shida yoyote, ingawaje kuwa captain Mara nyingi ndo anakuwa kaka mkuu kwa wachezaji, anakuwa na maneno yake ambayo anawaambia wachezaji. Kwa hiyo huenda mmoja ambaye atapewa jukumu la kuweza kuvaa kitambaa cha Mwamnyeto atapita katika nyayo zile zile na katika kauli zile zile ambazo anazitoa Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kutoa hamasa, lakini pia kuweza kutimiza majukumu wanapokuwa ndani ya kiwanja. Na nzuri zaidi, wa mashabiki wameweza kuitika kwa wingi zaidi kwenda kuujaza uwanja Kigali Rwanda, na magari yaliweza kuwa yametoka ya kutosha, na tumeona watu wamedamka alfajiri na kuweza kuanza safari za kuelekea nchini Rwanda. Kwa hiyo tutegemee kuwa kutakuwa na mchezo ambao ni mzuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia, kwa maana ya kwamba tunaamini kuwa shabiki ni mchezaji wa 12 ambaye anaongeza motisha kwa wachezaji, lakini pia anaongeza kila kitu ambacho kinaweza kikaifanya timu kuweza kuibuka na ushindi. Na kitu kizuri zaidi ambacho kinasimama kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ni kwamba Rwanda imebahatika kuwa na mashabiki wengi, lakini pia ina wachezaji ambao wenye asili ya Rwanda ambao wamewahi kuchezea Dar es Salaam Young Africa kama kina Patrick Sibomana, kama kina Haruna Niyonzima, ambapo hao pia wana package kubwa ya mashabiki kutokea nchini Rwanda. Kwa hiyo tutegemee kuona kwamba hata mapokezi ya Dar es Salaam Young Africa wanapofika nchini Rwanda watajiona kama vile wameenda Mwanza au wameenda Kagera, kwa sababu ya urafiki ambao uliopo baina ya Rwanda na Tanzania, lakini mbali zaidi pia wachezaji ambao wamewahi kucheza Dar es Salaam Young Africa wakitokea nchini Rwanda. Kwa hiyo kwa upande wa mechi hii naweza kuona kwamba ni mechi ambayo inaweza ikawa inaonyesha Dar es Salaam Young Africa kuweza kutimiza azima yao ya kuweza kufika hatua ya makundi, lakini sitegemei kuona mechi yenye magoli mengi kama vile ambavyo niliweza kuona mechi dhidi ya Asas, lakini kutokana na kule ni ugenini sitegemei kuona magoli mengi, lakini nategemea kuona Dar es Salaam Young Africa wakiweza kuibuka na ushindi wa aina yoyote ile katika mechi hii ambao wanakwenda kuicheza nchini Rwanda. Kwa basi katika hayo yote niweze tu kuwatakia kila laheri Dar es Salaam Young Africa wanapokwenda kuelekea mchezo huu ambapo wanatarajia kuweza kucheza ili waweze kutimiza malengo ya kuweza kufika hatua ya makundi kama ilivyokuwa msimamo ambao uliowekwa na malengo ambayo yamewekwa na uongozi pamoja na cabinet zima ya Dar es Salaam Young Africa. Basi wakati wote huo ulikuwa nami mchambuzi kutoka Steam TV, Steven Mapunda kutokea hapa Steam TV. Basi kama wewe utakuwa bado haujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem na habari moto moto za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine tena, producer wa kipindi hiki ni Damian Mapunda kutoka Steam TV. Asante sana. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.